Dar es Salaam imebahatika. Mahodari wa kuzipamba nyumba wameweka kambi za kudumu kwenye kona zote. Wanaitwa Danube. Ukienda GSM Mall Pugu Road au Mlimani City, hata GSM Mall Msasani karibu na ubalozi wa Marekani utawakuta. Danube ni sehemu pekee hawachukui pesa yako mpaka uitoe. Wamezipanga bei zao. Nenda na yako pia.
Macho na masikio ya watu wengi duniani yameelekezwa nchini Libya, ambapo kwa miezi kadhaa sasa kumekuwa na taarifa kuwa kuna biashara ya kuuzwa binadamu, yani biashara ya utumwa inayoendelea, na inaelezwa kuwa bei ni hadi dola za Marekani 400 kwa mtumwa mmoja, ambao ni takriban shilingi 960,000. Siku za hivi karibuni, shirika la utangazaji CNN lilionyesha video fupi iliyoonyesha zoezi hilo la kuuzwa kwa wananchi hao wa Libya, jambo ambalo lilisababisha mjadala mkubwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Uongozi wa Jumuiya ya Nchi za Afrika, yani AU, kupitia mwenyekiti wake ambaye pia ni rais wa Guinea Alpha Conde, uliagiza uchunguzi kufanywa kuhusu suala hilo na watu wanaoshikiliwa na kuuzwa kama watumwa, ambapo hadi sasa uchunguzi huo unaendelea. Leo Novemba 28 mwaka 2017, watu mbalimbali maarufu wameandika kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na yanayoendelea nchini humo. Ayo TV inakuletea watu maarufu kutoka ndani na nje ya bara la Afrika ambao wameguswa na kuandika kuhusu swala hilo. Wa kwanza ni Chris Brown ambaye ni mwanamuziki wa nchini Marekani. Amepost kwenye ukurasa wake wa Instagram ujumbe ufuatao: "When France got bombed, I see the entire Facebook saying pray for France. When Manchester got bombed, I see the same. When Texas was flooding, everyone was saying pray for Texas. But this slave trade is currently going on in Libya and we don't see it all over social media. Shaking my head." Akimaanisha lilipotokea shambulio la bomu nchini Ufaransa, niliona kwenye mtandao wa Facebook wakiandika tuiombee Ufaransa. Manchester pia ilivyopata shambulio la bomu niliona hivyo hivyo. Pia Texas ilivyokumbwa na mafuriko, kila mtu alisema tuiombee Texas. Lakini hii biashara ya utumwa inayoendelea nchini Libya sioni ikizungumzwa kwenye mitandao. Mwanamuziki mwingine ni T.I. pia kutokea Marekani, ambaye kwenye ukurasa wake wa Instagram ameandika hivi: "So I'm wondering if Gaddafi was such a horrible dictator, why wasn't this happening when he was in power? One has no choice but to conclude his absence made this possible." Akimaanisha hii inanishangaza, kama Muammar Gaddafi alikuwa dikteta, kwa nini mambo haya hayakutokea wakati yeye bado anaongoza taifa hili la Libya? Hii inafanya mtu aamini kuwa yeye kutokuwepo kumefanya haya yote yatokee. Aliyeguswa mwingine ni mwanamuziki wa kikundi cha zamani cha P Square, Peter wa Nigeria, ambaye pia kwenye ukurasa wake wa Instagram aliandika, "This is sad, may God help us all. These are our African brothers and sisters for Christ's sake. Our leaders have failed us." Akiwa na maana ya kwamba hii inasikitisha, Mungu atusaidie. Hawa ni dada na kaka zetu, viongozi wetu wametuangusha. Na wa mwisho kwenye orodha hii ni mwanamuziki wa Tanzania Vanessa Mdee, ambaye kwenye ukurasa wake wa Instagram pia ameandika, "In this 2017 in Libya, there are people being sold as slaves by fellow Africans for as little as 400 USD. Shame on us. Hashtag modern slavery, hashtag Libya, hashtag human trafficking, hashtag stop it." Naye akimaanisha kwa mwaka huu 2017 nchini Libya kuna watu wanauzwa kama watumwa na Waafrika wenzao kwa kiasi cha dola za Marekani 400 tu. Hii ni aibu kwetu. Na hayo ndio matukio ya kusikitisha yanayoendelea huko nchini Libya. Kwa taarifa zaidi endelea kupita kwenye website yetu ya millardayo.com, lakini pia tufuatilie kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Snapchat kwa jina la Millard Ayo, na kwenye ukurasa wetu wa Twitter kwa jina la Ayo TV, na kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo. Hii ni Ayo TV Updates. Jina langu ni Janet Mesomapya.
Millard Ayo anayo furaha kukupa taarifa kwamba application mpya ya Millard Ayo imeanza kufanya kazi na kwa sasa inapatikana kwa wenye simu za Android. Kiurahisi kabisa, habari zote utazipata kiganjani saa 24, habari za mastaa, siasa, video mpya, lifestyle, michezo na mengine mengi ya dunia. Nenda Google Play, search Millard Ayo kisha bonyeza install.